Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka wanawake nchini kuwa mstari wa mbele katika kuchangia huduma ya damu salama ili kunusuru akina mama wanaopoteza damu wakati wa kujifungua. Waziri Ummy ametoa rai hiyo wilayani Mpanda mkoani Katavi baada ya kutembelea banda la upimaji damu salama na kuzungumza na wananchi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata.
Waziri Ummy ametoa rai hiyo kwa kina mama na vijana kuendelea kujitolea damu kwa ajili ya kuhifadhi katika benki ya damu itakayojengwa katika mikoa takriban mitano nchini, Katavi ikiwapo.
Wanawake Tanzania, wanawake wengi wanadhana kwamba hawapasi kuchangia damu kwa sababu wanachangia damu kwa njia nyingine, lakini wataalamu wanatuambia wanawake wanaweza kuchangia damu hadi mara 3 kwa mwaka, na wahitaji wakubwa wa damu ni wanawake na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake zangu, tusiogope kuchangia damu. Kuchangia damu ni jambo la heri, lakini ni jambo pia la baraka, lakini pia ni ibada kwa mujibu wa dini zetu.
Mmoja ya kina dada waliojitolea damu hakusita kuzungumzia swala hilo.
Hasa napenda kuwahamasisha wamama, maana huku sio kupoteza damu, kwa kweli ni kwa manufaa ya watu wengine. Wamama mnapoteza damu kupitia pale mnapokuwa mnajifungua. Kwa nini sasa muogope kutoa damu ambayo inaenda kutumika na watu wengine?
Wakati huo huo, Waziri Ummy ametembelea hospitali ya wilaya ya Mpanda na kukumbana na malalamiko getini.
Lakini kero yangu ni sisi wajawazito. Tunaambiwa tuje na mipira 10. Nikitumia mipira natumia mipira zangu mitatu au minne. Zingine mama tunakwendaga wapi? Watuambie. Hapo tukija usiku tunauziwa mipira na walinzi. Walinzi walisomea wapi kutuuzia sisi mipira pale getini? Kwa hiyo mama, kero yangu ndio hiyo, mama yangu mzazi.
Kuhusu changamoto, ameahidi kutatua changamoto hizo mapema.
Marufuku mlinzi kuuza mipira. Duka la dawa linatakiwa kufanya kazi 24 hours na pharmacy. Ndio mwatafute, mwachukulie hatua. Sawa, marufuku. Sawa, kwa sababu hawa watanunua na shida. Lakini marufuku walinzi kuuza dawa au kuuza mipira. Hiyo mipira ni ya kwetu, wameiba hapo hapo.
Na mipira wanazo wanatumia.
Ni ya serikali. Hiyo mipira ni ya serikali, wanaiba. Kwa hiyo nawapa maelekezo, lazima msimamie. Medical officer in charge, usikubali watendaji wako wakakuangusha.
Mawasiliano hayajawa mazuri kati yako wewe na mtoa huduma, namba za viongozi zipo, tutaarifu.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.